Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nami nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutukutanisha jioni ya leo tukiwa wazima. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwao katika kuhakikisha wanaleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna budi kuwaombea dua viongozi wetu hawa, Mwenyezi Mungu awape afya njema na maisha marefu ili waweze kutumikia vizuri na kuweza kuleta maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee nitumie nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umeacha muda wako siku ya leo tukaja kuungana hapa kwa ajili ya kuja kutuwekea jiwe la msingi katika skuli yetu hii ya Konde ambayo ni skuli ya ghorofa tatu kama ambavyo taarifa ya kitaalamu ilivyosema. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya kuweka jiwe la msingi katika skuli yetu ya Konde. Ni katika moja ya shamra shamra za sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu tarehe 12 Januari 64 nchi yetu ilifanya mapinduzi. Ilifanya mapinduzi kwa sababu mbalimbali. Moja ya sababu ambayo tulifanya mapinduzi kwa ajili ya kuweza kujikomboa na kujitawala. Wazee wetu wametuambia na vitabu vya historia vimetuambia. Jemedari wetu Sheikh Abeid Karume aliongozana na timu yake baada ya madhila ya sultani wakamuondosha na kumpindua. Wapo walimwaga damu, wapo walipoteza uhai kwa ajili ya kupigania nchi yetu. Mwenyezi Mungu awape makazi mema peponi walipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mapinduzi haya yalifanyika na chama cha ASP. Historia inatuambia chama cha ASP na TANU ndo kilichozaa CCM. CCM oye! Na sisi wana CCM tumeahidi kuyalinda mapinduzi, kuyaenzi pamoja na kuyatetea ili tulete maendeleo katika nchi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu inaongozwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mbunge hapa alikuja akasema anashukuru nchi yetu inaongozwa serikali ya umoja wa kitaifa. Nchi yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chama cha Mapinduzi ndo kimeamua kuyalinda mapinduzi, kuyaenzi pamoja na kuleta matunda hayo ya mapinduzi. Na haya ambayo mnayoyaona hapa ndo matunda ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu, wananchi wenzangu wa Pemba, juzi kule utaani wakati tunaweka jiwe la msingi, Mheshimiwa mbunge wa chama kama cha mbunge wa hapa, ndiyo sio, alisimama. Leo huyu nimemshangaa, nilijua na yeye atasema na atampongeza mheshimiwa.
Serikali ya Umoja wa Kitaifa kwa kazi nzuri inazofanya kutuletea majengo kama haya ambayo kwa kweli tulikuwa tunayahitaji. Naishukuru sana serikali hii inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini la pili, sisi watu wa Konde kwa kweli tuna mambo mengi ambayo tunayahitaji. Pamoja na jambo hili, nimeambiwa na walimu kwamba pamoja na miundombinu hii ya skuli wanahitaji nyumba za walimu. Kwa hiyo tunakuomba mgeni rasmi hilo ulizingatie. Lakini ni ahadi ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, alisema kwamba mwaka huu wa 2024 angependa kuona wanafunzi wanaingia shifti moja. Tunazo skuli zetu za pembeni hizi ambazo mpaka sasa wanaingia shifti mbili. Kwa hiyo naomba sana jambo hili tuilinde kauli ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Skuli zetu tunao skuli ya Msuka, Ungi, Kipange, Mijileni na Nafikiri ni hizo na Konde ambazo bado ina mikondo miwili. Kwa hiyo naomba sana Wizara ya Elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, walione hili, ndugu zetu wa Konde wanapata shida sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wakandarasi ambao wanajenga hii miundombinu yetu watusaidie kututengenezea mazingira. Tunajua malori wanaokuja nao ni makubwa, lakini pale sehemu ambao wanapita au ile barabara ambayo wanapita, basi watusaidie kama nafasi na wao ya kutoa sadaka kwa ajili ya jambo hili. Mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba Konde sasa imekuwa. Pamoja na hali hii ya miundombinu, tunaomba sana barabara zetu za ndani zitizamwe walau kwa kifusi. Nilikuwa na ziara jimbo zima hapa karibuni siku 30. Kilio kikubwa ni miundombinu. Hata hao wanafunzi wakati mwingine wanapanda gari lakini barabara hamna. Kwa hiyo tunaomba tu, sisi hatuhitaji za lami kwa huko ndani. Tumeshaahidiwa kujengewa ya Konde Makangale kwa lami, ya Konde Msuka kwa lami. Sasa tunahitaji barabara za ndani ili sasa tufike vizuri, ambayo sasa yale matunda ya mapinduzi tuyaenjoy kweli kweli.